Na mtazamaji, ni kiboko ya wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu. Haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, unaniita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 500,000. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu. Sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki. Tukutane hapa Lubumbashi. Maisha yaendelee.
Yes bana, moja ya video ambayo inasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa TikTok, Instagram, lakini pia peji mbalimbali za udaku ni kuhusiana na mchungaji Kiboko ya Wachawi ambaye alitengeneza jina kubwa sana hususan kwa upande wa Tanzania. Watu mbalimbali wa mama tulikuwa tukiwaona wakiwa wanatokea maeneo yake kwa ajili ya kupata huduma kwa kile ambacho Kiboko ya Wachawi aliwa-approach kwamba yupo vizuri katika kuwatibu, lakini pia kuwatatulia zile shida zao ikiwemo nguvu za kichawi, ushirikina, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kupata utajiri. Sasa ni moja kati ya jina ambalo lilikuwa kubwa sana siku hadi siku, lakini ni kama vile mafanikio yake ama ile hatma yake ya kuendelea kupiga pesa kupitia upande ambao alikuwa akiufanya bwana ulifika ukingoni baada ya kuweza kupata pini kutoka kwa vyombo vya sheria kuweza kumfungia, lakini pia kumtaka kuto kujihusisha na utoaji wa huduma ambayo alikuwa akiitoa, na huku watu kwenda mbali zaidi akidai kwamba huduma ambayo alikuwa akiitoa bwana ni huduma ambayo ilikuwa ikihatarisha amani katika jamii kwa sababu ya kile ambacho alikuwa akiongea mambo mengi na wale ambao alikuwa akiwapa huduma ile pale, ikiwemo kubwa kuwataja watu ambao walikuwa wakiwaroga wale ambao walikwenda kupata huduma kwa upande wake. Lakini pia jambo jingine kubwa ni pale ambapo alikuwa akiwatoza pesa nyingi sana wale ambao walikuwa wakienda kupata huduma kupitia madhabahu ya Kiboko ya Wachawi, kitu ambacho kilitafsiriwa vibaya na vyombo vya sheria, akaona kama au jamani kama vile anakwenda kuhatarisha amani, lakini ukiachilia mbali amani bwana, anakwenda kuhatarisha uchumi wa wanajamii ambao walitokea kumwamini kwa asilimia kubwa, kitu ambacho kimepelekea bwana wakaweza kumpiga pini na kutomtaka tena kuendelea kutoa huduma ya kichungaji kama alivyokuwa akitoa maeneo ya Buza jijini Dar es Salaam. Sasa hivi bwana tunafahamu jamaa amerudi mtaani kwao Lubumbashi kule Demokrasia ya Kongo, na moja ya clip ambazo zinasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ni clip ambazo anasikika akiwa anazungumza kwamba amemisi zile pesa za watu ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kupata huduma kwa upande wake, yani zile 500,000 500, zile milioni milioni ambazo alikuwa akizipata kwa watu ambao alikuwa akiwapa huduma, ni kama vile Mnyamwenga ameweza kuzimisi, kitu ambacho bwana kupitia video ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii zimetafsiriwa vibaya, huku wengi kutoa zile negative comment kuhusiana na hizi clip za Kiboko ya Wachawi ambazo zinasambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ukipita kupitia page ya Juma Lokole utakutana na clip ambayo Juma Lokole ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Kiboko ya Wachawi akiwa anajinasibu ama kujisifia kuhusiana na ile hatua ambayo aliweza kuapproach asilimia kadhaa hivi ya Tanzania ambao walitokea kumwamini na kusogea maeneo yake kwa ajili ya kupata huduma ya kitabibu kutokana na maombi ambayo alikuwa akiyatoa Kiboko ya Wachawi. Mimi ni Jackson Jambele, ni hapa ni Gangana Infoz Channel. Endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii for more details. Tutakuwa tunakusogezea hapa ili uweze kuenjoy yapi ambayo yanaendelea kuzungumzwa ama yapi ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii.